Zulia la mandhari ya kijani kibichi latanda kijijini Kemenywa, kaunti ya Nakuru, ishara ya rutuba. Kijijini humu ndipo yaliko majonzi na mshangao. Mwana wa kijiji cha Kemenywa kapagawa. Nyumbani kwa mzee Peter Kabuga na mkewe Ann Njeri ndiko balaa imezuka. Yadaiwa kwa bwana mmoja kwa jina Moses Kamau wa umri wa miaka 23 aliwavamia babu na nyanyake kwa upanga akitafuta pesa za kununua bangi. Kamau anadaiwa kuwa mraibu sugu wa bangi na amekuwa na uhusiano mbaya kati yake na wazazi wake. Babu yake yani Peter wa miaka 90 na nyanyake Ann wa miaka 86 waliuawa kwa kukatwa katwa kwa upanga na kijana huyo.
Nilisikia kijana mwenye alikuwa amelala hapo ndani na msichana yao anaitwa Njeri. Alikuwa amelala hapo kwa babu yangu. Huyo mwenye alifanya hiyo kitendo ni kazini yangu. Alipofanya hiyo kitendo, sasa huyo mtoto mwenye anaitwa Mose, huyo kijana alikimbizwa mbio na akarushiwa mawe. Akakuja hapa kwangu nyuma ya nyumba kwa bafu, nikasikia anapiga mayowe.
Nia yake ya kuingia chumbani mwa marehemu huenda ilichangiwa na ziara ya binamu zake awali waliofika na bidhaa tele. Huenda alidhani kuwa mle ndani mlikuwa na pesa.
Niliona damu mingi sana, nikatimua mbio, nikakuja nikaita huyu mjomba yangu hapa. Sikumuita mara mbili, nimuita mara moja. Akaitika, nikamwambia hebu kuja hapa, sioni akina shosho na guka. Si ndio? Tukakuja, yeye akaongoza, tukaenda. Kuenda hatuwaoni, lakini tunaona damu. Waliuawa na wakafunikwa na manguo.
Kwa sasa polisi wanamsaka mshukiwa huyo. Miili ya Shaibu na Ajuza imepelekwa hadi hifadhi ya maiti ya manispaa ya Molo. Kilichobaki na wakazi hawa ni kumbukumbu za wawili hao, yaani Peter na mkewe Ann, wanaosemekana kuwa na uhusiano wa karibu mno. Alex Kiarie, QTV.